Aya ya 6 na ya 7 zinasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Ndio maana nikasema ni aya moja imesifu makafiri. Ukiwaacha hawa waumini wacha Mungu, kuna aina nyingine ya watu wapo hapa hapa ardhini, munaishi pamoja wewe Muhammad, watakuwemo ndani ya jamii yako. Wao tofauti na hao wenye sifa hizo za kwanza, wanayakataa hayo tuliyoyapamba kwa watu waumini, waliopambika nayo waumini, wakanushaji. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, sawaun alaihim, ni sawa sawa kwao, ni mamoja kwao. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ukiamua kuwapa mawaidha au ukaamua kuwanyamazia kimya, usiwape mawaidha. Ukiwaonya na mambo ya hatari zijazo, au ukaamua kuwapotezea usiwaonye, ni sawa sawa kwao kusema na kutokusema, kuwaambia na kutokuwaambia, kwao ni sawa sawa. La yu'minun, hawa hawaamini, hawaamini. Fanya utakavyofanya, lakini utakutana na watu vichwa ngumu kama hawa. Khatama Allahu ala qulubihim, hawa watu wa aina hii Allah ameshapiga mihuri, kazifunga nyoyo zao. Allah kazifunga nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na kaufunga usikivu wao, hawawezi kusikia. Wa ala absarihim, na kaufunga uoni wao, uwezo wao wa kuona. Ala absarihim ghishawa, kwenye macho yao kama wamewekewa pazia hivi, kizibo. Walahum adhabun adhimun, hawa wataishi wastarehe duniani kwa muda ambao watakuwepo, lakini wakiondoka hawa ni watu wa adhabu, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa. Watastarehe muda watakaoishi duniani, lakini wakiondoka hapa hawa watu wameandaliwa adhabu kubwa. Kwa hiyo wasifu wa makafiri umetajwa kwenye hiyo aya moja tu ya 6. Fanya utakavyofanya, kuwa na ufasaha kadiri ya uwezo wako wa kuelezea mambo, wape hoja, jenga hoja, wape dalili. Hawaamini, hawaamini. Watu wa aina hii hawakosekani kwenye jamii, wanakataa kila kitu. Kimaumbile nyote ni watu, mmeumbwa sawa sawa, lakini sasa kwenye haya masala ya akida ndo mnapotofautiana. Wengine wanakubali hili, wengine wanakataa, wengine wanafanya wakiagizwa, wengine hawakubali maagizo, kusema hawapokei maagizo kwa wasimuona, ndio wanakataa, hayupo kabisa. Wao wapo wenyewe tu kivyao. Hata kupima ile historia yake tu, kajaje hapa duniani, hataki, anapinga tu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Kwa hiyo huna la kumwambia, la yu'minun, hawa hawaamini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama jukumu kubwa akapewa la uongozi, lakini hichi ndo ilikuwa kisaidizi chake cha uzito wa jukumu alilopewa. Kwamba umepewa jukumu la uongozi, chini yako kutakuwa na watu, wewe kiongozi wako wanaoongozwa, lakini wanaoongozwa hawawi sawa. Huwezi kuwakuta watu kama malaika. Ndani ya kundi unaloliongoza wako watu wa aina hii, wako watu wa aina hii, wako watu wa aina hii. Na ukipiga kwa mahesabu, kama utafanya mwenyewe census, utakuta hao wapingaji ndo wengi kuliko wanaokubali. Wanaofahamu wanakuwa wachache, hamnazo wanakuwa wengi. Sasa wakishika nguvu hawa wakawa juu, ni maharibiko tu katika ardhi, ni maharibiko tu. Kwa hiyo Mtume ndo anaambiwa, anafundishwa. Maka hakuletewa hivi vitu, vilikuwa haijafika wakati wake.
Havikuhitajika kule. Madina sasa ndo anaandaliwa yeye na inaandaliwa jamii yenyewe ya watu walio chini yake, waumini. Kwa hiyo katika jamii kuna waumini wacha Mungu na sifa zao zikatajwa hapa. Katika jamii kuna makafiri na wasifu wao ukatajwa hapa. Ukafiri sio jina, ni matendo ya mtu. Anaweza akawa anaitwa Uthmani, Abdul Mannani, Abdurrahmani, Abdurrazaqi, lakini ikawa na bonge la kafiri, shida duniani. Naam. Aya ya 8 mpaka ya 20 si lazima kwa leo tuzipitie, lakini hizi ndo zinazungumza wasifu wa watu wanafiki ambao hawa huwa hawaeleweki. Dhahiri yao inakuwa nzuri, wanajidhihirisha kama Waislamu, lakini siri yao nyoyoni mwao wanakuwa ni watu wabaya. Wao ni watu wa maslahi tu. Panapo maslahi yeye ndo anaposhabikia. Ni watu ambao wanajisikia wameletwa duniani kustarehe, kuenjoy. Kwa hiyo wanafuata maslahi, wako tayari kwa lolote, lakini maslahi yao yaende. Inshallah tutakuja.